Ukifananisha Konkoni na huyu, yani ni kosa kubwa sana, yani inatakiwa hata mtu kafungwe yani jela kabisa miaka isiyohesabika. Yani tuseme tofauti, yani tuseme yani mfano wake hamna kabisa. Uweze kufananisha Konkoni na striker wetu mpya Joseph Guede anaitwa. Huyu striker ni hatari sana.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba kumwachia Jose Moloko kama hawajapendezwa nacho kumwachia kwa mchezaji huyo, na wanaona bado ana uhitaji na ana namba na ana usaidizi katika klabu ya Yanga. Wewe kwa upande wako kama shabiki Kibeshe, una komenti gani kuhusu mchezaji baada ya kuachiwa huru? Mpaka sasa hivi hatujajua ameenda timu gani, ila tu wamekubaliana kuvunjiana mkataba na ameweza kutambulishwa huyo striker Joseph Guede.
Yaani siku zote katika mchezaji anapokuwa katika timu huwa anakuwa na makundi mawili, wapo wanaompenda na wapo wasiompenda, na hiyo ndio ilivyo kawaida ya binadamu. Kiuhalisia Jesus Moloko sio mchezaji mbaya na amefanya makubwa mengi sana tangia amekuja Yanga, lakini naona muda wake wa mwisho umekuwa sio sahihi katika kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga kwa sababu amekuwa na mwenendo ambao sio mzuri. Kocha na viongozi wameona huyu hana tena falsafa ya kuchezea Yanga. Kwa hiyo kiukweli nafasi yake imeishia hapo na uwezo wake umeishia pale na tumeachana naye. Shabiki wa Yanga ambaye anaumia sasa hivi sisi viongozi kuachana na Jesus Moloko. Mimi naona kidogo hao wana kidogo matatizo ya akili kwa sababu mimi uongozi wangu nauamini na hata kiuhalisia anapocheza amefanya nini? Angalia Mapinduzi kule amerukaruka tu mwisho wa siku. Hamna kitu. Kwa hiyo uwezo wake umeishia hapo, kiwango chake kimeshuka. Kwa hiyo aenda akatafute changamoto nyingine huko aendako. Sisi tukiacha mchezaji tunaacha kweli, na ukichukua mchezaji tunachukua kweli. Mara chache sana huwa tunafeli. Kama Simba wanaona wao mchezaji, kwa sababu naamini hao wengi wanaongea sio mashabiki wangu, itakuwa upande wa pili. Kama Simba wao wanaweza wachukue, kwa sababu ndo kaida yao. Sisi tukiacha Galasa wanachukua. Lakini wao sometimes zao kakuta wanaacha mchezaji. Kwa mfano Baleke kaachwa kwa sababu gani? Yaani ukiacha Aziz Ki katika msimu wa NBC, Aziz Ki ana goli 10, Baleke anafuata Baleke ana goli 8. Wameachana naye. Hivi kweli viongozi wa Simba kweli ana mashabiki wenyewe wote tazama. Top score wa Simba au top score namba 2 katika ligi yetu msimu huu wanaachana naye. Shida ya Simba hawaijui. Shida ya Simba wana shida ya namba 10 na wana shida ya kiungo ambayo namba 6. Wao wanakuja kuacha striker, wanakuja kuchukua mwingine ambao wanakuja kubahatisha. Yule kwanza striker wao waliotambulisha hamna kitu. Yule na Jaiva hawana tofauti.
Yule na Jaiva hamna kitu. Lakini kuhusu Moses Phiri kuweza kuachana naye pamoja na Baleke, mashabiki nao walikuwa na utata sana. Pengine watu walikuwa wanajua kwamba kuna striker ambao wamemsajili jana usiku, usiku wa kuamkia leo. Huyu Freddy anakwambia akiweka bleach kwenye zile anakuwa kama Onyango. Jamani, hatari, mtu wa bora. Kwa Simba walichokifanya, wameweza kutoa top scorer na wameweza kutoa Moses Phiri. Tunajua kiwango chake licha alikuwa hapati muda wake. Unaweza kumuongelea vipi kwa ufupi?
Ndio kile kile ambacho nakizungumza kwamba Simba wana kawaida ya kubeti na siku zote wanapobeti wao wanafeli. Uwezo kamwacha Baleke, Baleke anakosa gani? Baleke nasema kabisa ni top scorer wa Simba na ni top scorer namba 2 ambaye ukiacha Aziz Ki na goli 10 anafuata Jean Baleke ana goli 8. Unaacha naye unaita striker mpya kisa tu ligi aliyotoka sio kama hii ligi nyepesi sana. Mimi nijaribu kufuatilia kule, mtu yote anafunga, hata mimi nikipewa nafasi cheza naweza nikashinda. Kwa hiyo naangalia ile magoli mangapi aliyoshinda kule. Lakini katika ligi anakuja nakutana na changamoto mpya, yani kwamba anaanza nini? Anaanza mwanzo. Sasa kwa nini uanze kitu upya wakati muendelezo unaye ambaye yupo tayari? Uone kama unafanya mambo ya ajabu. Yaani kuna unaachana na Baleke ambaye amefanya vizuri msimu uliopita mpaka na msimu huu. Unakuja kusajili mchezaji mwingine na una beti yani. Yaani mchezaji mpya. Sawa ni striker, lakini naona kwamba yule striker ndo yale yale. Na mimi Simba nawaambia hawakuwa na shida na striker. Umeelewa? Walikuwa na shida ya namba 10. Umeelewa? Kumlisha mpira nani? Striker ambaye namba 9. Alafu walikuwa na shida na kiungo, wanakuja kusajili striker mwingine, wanaacha na striker. Hamna walichofanya. Yaani wameruka jifu, wamekanyaga moto.
Moja kati ya kitu ambacho kocha aliweza kuzungumza, kocha yule wa Simba aliweza kuambia kwamba kuna wachezaji anawataka, lakini Simba wakasema sisi hiyo hela hatuwezi kuiafford. Umeona, tutakuletea wachezaji sisi. Kocha akabadilishia akaleta wachezaji wengine, lakini hawa wachezaji wote nasikia waliotambulishwa ni kwamba miezi 2 au 6 hawajapata nafasi ya kucheza. Wengine wao walikuwa free agent kabisa. Kwa Simba hii, wewe kama mzalendo wa timu za hapa Tanzania na unatamani kufika timu zetu za Tanzania ziweze kufika mbali, ukiachana na ushabiki, kwa Simba walichokifanya hichi kitu, Kocha anawaambia hivi, wanawaletea hivi. Inamaanisha nini? Wataweza kufika nusu fainali ambayo wanayosema kila siku?
Ndio maana mimi kiuhalisia hamna cha kwamba sijui nilete uzalendo, sijui nilete sio nini. Yaani mimi ukileta tu mada au taarifa za Simba na Yanga, mimi kiuhalisia sinaga unafiki, mimi naombea mabaya Simba ifanye vibaya. Na kufanya vibaya na ni kama hivi kwamba kocha anataka hivi, viongozi wanataka hivi. Tofauti na sisi Yanga, ipo kamati ya usajili na utendaji wa ndani ambayo inamshauri kocha, bwana toa pendekezo la mchezaji namtaka huyu. Na wao wanafuatilia mchezaji kweli tunamtaka. Je, kwanza wanaangalia uwezo wake na nini? Vitu kama hivyo wana count, mwisho wa siku wanakubaliana, wanaleta mchezaji au tuachane naye, wanakubaliana. Sio kwa sababu kocha kataka au kwa sababu viongozi wanataka kocha wataki. Hicho kitu hamna. So tofauti na wenzetu upande wa pili. Ni kweli kwamba kocha kataka hichi, viongozi wanataka hichi, na mwisho wa siku wajielewana na kimefanyika kile ambacho wanachokiona. Hayo Simba wao wanaona sawa, lakini sisi kwetu tunaona fresh, na mimi kikweli nafurahi, na mimi kwa kifupi nimefurahi sana, nimeenjoy kwa sababu bado hawajatibu tatizo la Simba, hawajatibu. Na kama unabisha ligi na kuja kuanza kesho kutwa na utaona mziki moto utakaopelekewa. Kwa hiyo mimi binafsi sina cha kuwashauri Simba zaidi, mimi nafurahi kwa usajili waliofanya ni wa hovyo na bado utawatesa vile vile kwa sababu hawajatibu dawa.
Watani wako wanakuambia Okra pale mmemsajili tu, wanawamalizia hela, hatocheza mechi hata moja. Majeruhi yameanza kuonekana Zanzibar pale. Watani wenu wamemkusudia, wamemwekea nia Okra na tumeona.
Yaani katika sajili za Okra mimi nimeenjoy sana. Kuna sajili moja ambayo mchezaji alitoka Simba kaja Yanga ni hapa hapa nyumbani mzawa, ambayo sio mwingine ni Gerard Mkude. Umeelewa? Mkude anasajiliwa kutoka Simba kwa Yanga. Nilisema kabisa kwamba huyu mchezaji kiukweli tumemsajili kimhemko kwamba hatopata nafasi ya kucheza kwa sababu uwezo kumwacha Mudathir Yahya, Khalid Aucho, uje kumchezesha nani? Mkude. Kwa hiyo atapata nafasi chache sana ambazo za kucheza. Ila tumemsajili au viongozi wangu wamemsajili kwa mihemko tu basi, kwa sababu wao walimchukua Saido na sisi tunamchukua Mkude. Maana lakini katika sajili hii ya Okra ni sajili ambayo mimi mwenyewe nimefurahi na nimeenjoy, na yule anapata namba moja kwa moja automatically, na ndio maana tukaachana na nani Jesus Ducapel Moloko ili kuziba nafasi yake. Ndio maana huyu Okra amekuja kuziba nafasi ya Moloko automatically moja kwa moja, atacheza na atakiwasha na watashangaa.
Neno lako la mwisho kwa kumalizia kwa usajili huu waliofanya, mnaenda kucheza mechi ya kwanza kama sikosei, mnaanza huko na Belouizdad hapa Tanzania. Vipi kwa kikosi hichi kilichosajiliwa na kocha unavyomuona, mnaona kuna matumaini ya kupita group stage?
Matumaini makubwa sana, na kama tusipopita basi ujue kuna mikono ya mkono wa mtu. Lakini kwa neno langu la mwisho kwamba wana Yanga wenzangu popote tulipo, tusiwe na mashaka wala tusiwe na pressure. Tunaenda kumnyosha Belouizdad kwake na tutakuja kufanya makubwa sana ambayo hajawahi kutokea, na ikiwezekana hata kombe tutakuja kuchukua, kwa sababu sio kwa sajili hii. Dirisha hili dogo maborosheni makubwa sana, na ambao kila mwana Yanga alikuwa anatamani tupate striker kama huyu. Viongozi wamesikiliza kilio chetu, mashabiki na wanachama wa Yanga wametetea boss striker na tumemkubali, tumempokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo tukae chonjo kukiwasha.
Bwana Kibeshe, shukran sana.
Pamoja.